Kwingineko ni kwamba waziri wa utalii nchini Alfred Mutua sasa amezitaka serikali za kaunti zilizo na mbuga za wanyama kuungana na serikali ya kitaifa ili kuhakikisha kuwa watalii wa humu wameingia katika mbuga hizo bila kulipia siku ya Jamhuri. Mutua amesema kuwa Wakenya wote ambao wangependa kutembelea mbuga za wanyama watafanya hivyo kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni bila malipo. Aidha, ameongezea kuwa Mkenya atahitaji tu kitambulisho na watoto watahitajika kutembelea hifadhi hizo wakiwa na wazazi wao.
As we celebrate 60 years of independence, and in keeping with us Kenyans being proud to be Kenyan, and for all of us to enjoy what God has given us, the government announces the entrance, or the announces free entrance to Kenyan citizens to all our national parks and national museums on Jamhuri Day, December 12, 2023. Now, this free entrance extends to marine parks, the safari walk, and animal orphanages, and will be on December 12, 2023, Jamhuri Day, that is on Tuesday, from 6 a.m. in the morning to 6 p.m. in the evening. The offer is for Kenyan citizens with proof of identification and children accompanying parents or guardians or family members who have proof of identification.